Tena ndani ya nyumba tunazidi kusonga mbele katika sehemu ya 22, season safi kabisa wanaita Kill Bill. Ikiwa ni sambamba kabisa na wakali kibao kutoka pande nyingi sana za Tanzania wanaozidi kuwakilisha vyema na kufanya mambo yazidi kunoga, zidi kubamba, zidi kuwa safi kabisa. Alfade King hapa, Prince Mega T Super B of Tanzania. Bwana, nikukumbushe kwamba ili hapa ni dude wanaita Kill Bill. Lakini pia usisahau kuweza kufollow akaunti yangu ya Instagram kwa kuandika raja_dj_255. Itakuja akaunti yetu, au ukishindwa kuweza kuipata unaweza kuingia kwenye WhatsApp ukatuma neno Instagram, basi tutakutumia linki ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye akaunti yetu, alafu utaifollow, mambo yatakuwa bomba zaidi. Lakini pia nikukumbushe WhatsApp namba ni 0766033959, 0766033959 namba ya WhatsApp. Mambo yanakuwa ni bomba zaidi kama kawaida. Twende sambamba katika nafasi inayofuata. Dude ili hapo anaita Kill Bill 22.
兄弟啊，
Haya, sasa mzee kakutana nacho mzee. Jidai anajiweza kulambata. Binti anachotaka hapa ni maelekezo tu. Maelezo tu.
江大印，
Sasa mzee anajidai kwamba yeye ndo mtu mzima sana, mtu mzima apigwi mbata, alipigwa vibao. Mama, subiri.
你有话您说
Alipigwa mpaka akili zikakaa sawa.
啊！
Anasema hicho ambacho nakitaka kiko kwenye chumba cha mheshimiwa.
我操！
Sikumbuki kitakuwa kiko sehemu gani, lakini kiko kwenye chumba cha mheshimiwa.
我真不知
Huyu binti kuna ramani fulani hivi ambayo alikuwa anahitaji. Kwenye ile michoro ambayo ilikuwa ni michoro ya gharama kubwa. Sasa kuna mchoro ambao wao wanauhitaji. Nadhani kuna kazi maalum ambayo inatakiwa kuweza kufanyika.
大印呢？
Tutaona. Mzee anasema hicho ndicho ambacho naweza kukifahamu, maana hata mimi pia kwenye chumba cha mheshimiwa huwa siruhusiwi kuweza kuingia ndani.
后果你自己想。
Ila nimezungumza kila kitu ambacho nakifahamu. Tafadhali naomba uweze kusaidia maisha yangu eti. Mzee ni mwoga, kapigwa vibao kama mtoto mdogo. Walinzi wamefungwa huko mzee, si mchezo. Mheshimiwa, mheshimiwa, mheshimiwa.
没事吧爷？没事吧爷？
Mheshimiwa akaona laana suma kama mnalipo hela za bure. Chapa vibao. Ujinga kubwa je. Sisi tunawalipa pesa alafu nashindwa kufanya kazi. Sasa kwenye nyumba ya mheshimiwa alikuwa yuko binti hapa juu akiweza kutazama. Huyu ndio yule lieutenant kiongozi wa kikosi, alikuwa akitazama kwa juu kupitia sniping. Lakini pia kuna mwingine alikuwa yuko kwa chini akapewa signal namna hiyo. Wanahitaji kuweza kuingia kwenye chumba cha mheshimiwa ili kuweza kufahamu ya kwamba ni wapi ambapo huo mchoro ulipo. Nadhani kuna key zaidi ya hicho. Yaani kuna funguo zaidi ya. Sasa twende sambamba tuone jinsi ambavyo inakuwa. Hii ni nyumba ya tajiri mkubwa, boss kubwa. Kwa hiyo kunakuwa na ulinzi mkubwa sana. Unaona? Haya, basi binti akazama mpaka kwenye chumba. Katro mzee anajinyoosha tu. Anageukia ubavu wa kushoto, ubavu wa kulia.
Manusura dondoshe, sauti ingesikika hapa ingekuwa ni jambo lingine tena, maana kumbuka hapa amezama kiwiziwizi.
江爷，江爷，
Mheshimiwa mzee almanusura sanuke, angemwona binti sijui ingekuwaje. Sasa akawa ameitwa upande wa pili. Mtoto wa kike sasa ndo akapumua.
你
Hali ni tete, hali ni mbaya mzee.
鬼了！
Asikwambie mtu kitu.
我想到办法了，想到办法了啊！你俩怎么了？
Vipi, umegongana na treni au?
刚才啊，
Ambia ajali kidogo tu mheshimiwa.
老婆打架，干你娘的！你平时那点能耐都哪去了？
Sasa mpaka sasa hivi nimekupa kazi ya kuweza kufanya, umeshindwa kuweza kunipa majibu.
你都
Ambia mheshimiwa, bado natafuta.
油嘴滑舌的，有什么办法？说。
Jamaa alikuwa amepewa kazi ya kuweza kumtafuta mpambanaji ambaye atakuwa ni bora. Huyu mzee pia huwa anachezaga zile kamari za kuweza kupiganisha watu. Unaona eh? Kwa sasa wanahitaji kuweza kumpata mpambanaji atakokuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuingia ulingoni. Binti aliweza kukuta kuna mchoro fulani kwa chini, alikuta kuna signature iko pale. Unaona eh? Alitazama akacheka. Mchoro fulani wa kitimoto na kuna signature ya mchoraji pale. Basi akafunga vizuri ule mchoro. Kaurudishia pale kwenye sehemu yake kama jinsi ambavyo alikuta. Hai, basi kafunika sura ni kuendelea kutafuta kile ambacho kimemleta kwenye nyumba hii.
咱们现在最大的对手是谁啊？
Yeye anasema kwamba mheshimiwa, nadhani karibia nitaweza kumpata huyo mtu.
哎，咱们现在最大的对手，
Je, kwamba imekuwa ni kazi ngumu sana kuweza kumpata mtu ambayo tunaweza kumweka kwenye ulingo.
有人打败了秦钟华。
Sometime inabidi kidogo niweke sura yangu rehani, nipigwe masumbwi kidogo ili niweze kuona kwamba mtu tunaweza tukamwamini.
问他，
Sasa mtu kama akinipiga mimi afu ngumi yake ikawa nyepesi, huyo hafai kuingia ulingoni. Yaani mheshimiwa, mimi nimejitoa kwa mwili, roho na kila kitu ili tuweze kupata mtu ambaye ataweza kutufaa. Tunapoweza kukita pesa zetu, basi tusiweze kuliwa. Ndio maana nimeweza kujitolea mimi mwenyewe kuwa punching bag la bondia mpya.
你还别说问呐，你倒
Mzee anasema sasa ilete matokeo chanya, ole wako ilete matokeo hasi. Kumbe ni aliotewa tu, nakwambia alikula mbata mpaka akili zikamkaa sawa. Tena aliweza kumpiga ni mtoto wa kike, isipokuwa ni shughuli nzito.
江爷，咱们可以找人替我们出战。你看，
Sasa binti akawa anasikia yale mazungumzo yalikuwa yanafanyika.
这事儿算是解决了。
Mzee anasema tukishindwa kumpata mpambanaji mzuri tutakuwa tunapigwa pesa kila siku.
话不赢，决赛怎么办？
Sihitaji kuendelea kupoteza pesa zangu katika ulingo.
啊，必有用。
Ambaye usijali mheshimiwa kuhusu hilo, kila kitu kitakaa sawa. Wala hata usiwe na wasiwasi kabisa. Hayo mambo yote hayo tunaenda kuyashughulikia na kaa vizuri.
这个我有办法。
Sasa dogo akawa ameamka bwana. Saa ngapi asisikie? Kapanda juu. Huyu bwana mdogo anakuaga na matatizo, kwa amemfunga kamba pamoja na sehemu fulani vipanalialia. Kwa akitaka kutoka tu hivyo. Kwa hata dogo kumbe kumuona binti, yaani udogo ni ana ugonjwa ambao unaitwa sleepwalking. Yaani mtu amelala lakini anatembea, wanaita sleepwalking. Kwa hiyo dogo hajamuona hata binti. Kwa hiyo amemfunga na makamba kamba, ana ugonjwa mbaya kweli. Huo ndo ugonjwa ambao nadhani Kamilioni pia ulikuwa unamsumbua kipindi fulani, alikujaga Arusha akaruka kwenye gorofa.
睡毛愣了，梦游呢。哎，江爷，
Hai, basi tuachane nayo.
Tuje upande wa pili.
在地下黑拳场打黑拳呢。那天呢，我去看看去。这事儿你去安排吧。哎，好。哎，江爷，还有个事儿，说，路边先生那儿，咱们是不是需要表示一下？
Anasema mimi nadhani kwamba hichi tulichoweza kufanya ni kitu kikubwa.
路边先，
Haona chochote ambacho kitakwenda kutokea.
特别是中国古董。干他娘的，我到哪去给他弄古董？
Mzee anasema mbona achana masuala ya mtoto bwana. Wewe tuendelee pale pale tulipoishia.
有一幅，
Jamaa wako anataka tena kuleta swala la mtoto hapa wakati mzee mzima anazungumzia kuhusu pesa.
为了咱，
Anahitaji kupata bondia mzuri atakaweza kuingia ulingoni kwa ajili ya kuweza kuzichapa vyema.
我也不会亏待你。你把他
Lazima heshima yangu iweze kurudi kama kawaida.
到账房自己。
Sintohitaji jina langu liweze kuchafuka.
哎呀，大爷，江大，
Mzee ni mchezaji wa kamari wa muda mrefu, kwa na jina kubwa kweli kweli.
你在
Sasa anasema kwamba hahitaji jina lake liweze kuchafuka. Anataka kuendelea kusimama akiwa ana hiti siku hadi siku. So siku zinavyoenda mbele haendi akichuja.
你看咱们的兄弟谁他娘的欺行霸市，敲诈勒索！我咋听今天秦老三说的有鼻子有眼的？江爷，胡说八道，
Mheshimiwa, haona chochote ambacho kinaweza kwenda kuwa tofauti bwana.
事儿呢，对不对？
Kwanza kila mtu wewe unajua anakuogopa mkuu. Kila mtu anakuogopa na kuheshimu.
讲道
Sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza akamesi na wewe.
吧。
Toka kukuletea mzamzaa hayupo.
这江大印，他是想找高手。
Hai, basi tuachane na huko, tunakuja upande wa pili huku.
哎，正好正好。
Sasa mpango ni kwamba wale watu wanahitaji kumpata bondia. Sasa namna kuweza kutengeneza mpango wa kumseti bondia feki, maana ni mtu ambao anamhitaji ili kuweza kuwa karibu nao, lazima kufanya kitu kama hicho.
至于这场接近江大
Ila nasema kwamba mimi nadhani kwamba itakuwa ni hatari kidogo masuala ya bondia tena ulingoni, tunaweza kaenda akavunjwa shingo.
交流，我去过他那儿了，他那个菊花一刀啊，死活不让他出院。
Mimi nadhani tu kwa sasa tuendelee kufuatilia kawaida.
可能
Kama ikishindikana kabisa, sawa tunaweza tukaingia huko, lakini nani atakaoingia?
过了以后，哎，
Hakuna.
胡说八道啊！
Hembo acha kuleta utani utani bwana.
那明天先去跟定江大印。
Kinachotakiwa kwa sasa ni kazi iweze kufanyika mapema, iweze kumalizika mapema pia. Hatuna muda wa kuendelea kupoteza. Jamaa yako yuko busy na magazeti.
死去
Mara moja moja unaangalia na mimi sio naangalia gazeti tu. Sawa? Pata kigugumizi. Wana matatizo hawa. Oho. Sasa leo ni siku ya kazi. Unaona? Sasa mission ilianza kama ifuatavyo. Jamaa pamoja na binti wakawa wameingia kitaa kwa ajili ya kuweza kusoma ramani kuona kwamba wanakwenda kufanya kitu gani.
拐子，
Kutafuta kiatu chake na kiweka fresh na nini ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa super.
没多久是多久啊？
没多久就是没多久。
Yaani sio kwamba hakuna cha kuweza kusubiri, hakuna cha kuweza kuogopa wala kukwepa. Hata upande wa ndani watu wanaenjoy, wanakula, wanakunywa, wanasaza. Wanakunywa, wanasaza. Hai, basi mimi kwamba hiyo hapo ilikuwa ni sehemu ya 22 katika picha safi kabisa wanaita Kill Bill. Tunakwenda katika sehemu ya 23. 23 kama kawaida katika picha hii ambayo wanaweza kuita Kill Bill. Kama kawa, kama dawa, kama kawaida. Tuende sambamba bila kupoteza time. Haya.